Patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha anasema, jambo Patanisho, mimi ni Godfrey Achami, niko na miaka 28, naomba mnipatanishe na mama mkwe. Sijui nilimkosea nini. Aliniambia mimi na bibi yangu tusiwahi kumpigia simu, hataki msichana wake Ivy Chepkorir na mimi. Sasa sijui nilimkosea vipi, na kama tulimkosea nasema tuko tayari kuomba msamaha, na akanipatia namba ya mama mkwe pale, namba ya bibi yangu pia akapatia, akaleta namba ya bibi pia.
Do.
We
Yaani mama mkwe hataki kijana.
nataki msichana wake.
Hai, sijawahi sikia hiyo.
Eh?
Lazima walikosea.
Huyo kuna kitu ilitokea eh? Kwa hivyo tumpigie Godfrey tueleze nini ilitokea na
Yes. Godfrey, exactly.
Please enter your password followed by the pound key.
tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba tumpate
Thank you.
Godfrey. Kuja kukosana na mama mkwe, hiyo ni kitu hatari sana eh?
Hello.
Godfrey, habari gani?
Mzuri sana.
Wewe ulifanyia nini mama mkwe? Unasema amekasirika, hataki hata mambo yako na hata mambo ya msichana wake.
Aliniambia unajua wakati msichana alikuja akanikosea, nikakuja nikuza yeye kwa sababu msichana alikuwa yani tulizaa na yeye mara ya kwanza. Wakati yenye tulizaa na yeye mara ya kwanza akakuja kunikosea, mtoto akakuja akadedi, yani alikufa. Tukaenda tukazika nyumbani, wazazi wakakuja nyumbani kwao kwetu huko. Before vile walikuja sasa tukaachana hivyo, msichana vile tulikuja na yeye town huko tena tukakaa, tukakuja msichana akaanza kuanyanya yani nje. Sasa mi nikakosana na yeye na nikafukuza. Sasa wakati yenye harakati ya kufukuza yeye nikafikiria ati ameshafika nyumbani kwao, kumbe hakuenda nyumbani kwao, akaenda mahali pengine ati kazi. Sasa nyumbani kwao walikuwa wananisumbuanga. Sasa wakati yenye wanataka kuongea na mtoto ni mimi nitasema ati sina mtoto yao. Mtoto yao yani alienda, nilimfukuza alienda huko. Sasa wakaniambia ati anataka msichana. Sasa nikamwambia unataka msichana na mimi nilifukuza msichana, msichana akaenda kwenu huko. Akaniambia ati hapana, hii mchezo yenu mimi sitaki, sijui nini. Sasa wakati hiyo mpaka pia mimi nikakuja nikafanya bidii mpaka nikakutana na msichana tena tukarudiana baada ya mwaka mmoja kuisha mpaka saa hii 2024 tukarudiana. Sasa saa hii niko na yeye. Sasa wakati yenye nilikutana na yeye msichana, niko saa hii tuko na yeye, nikamwambia ongea yako na mama yako, hata umjulishe hata hali. Akaniambia ni sawa, acha nimpigie simu. Wakati yenye alimpigia simu akamwambia mimi ni hivi, akamwambia ati hata mimi sitaki maneno yenu, usimpigie simu, hebu patia bwanao simu. Mimi nikaongea naye akaniambia mkome kwa mimi kabisa, muongee na baba yake, mimi sitaki maneno yenu. Sasa mimi hata sasa sijui shida ilikuwa nini, ndio mama mkwe akasema nisimpigie simu.
Na baba naye mnaongea na yeye?
Baba huwa tunaongea na yeye mpaka akaniambia nakuja huko tuongee, lakini mpaka saa hii sijaongea na yeye. Lakini baba anajua niko na msichana yake, hata mama saa hii anajua.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kuongea na mama?
Nilikuwa nataka niongee na mama aombe msichana alikuwa ananiambia atafanyaje sasa aombe mama msamaha. Mimi nikamwambia wewe usijali, kuna mahali nitapeleka mama umuombe msamaha pamoja na yeye, hata pia mimi nione mahali penye nitakuwa na shida, atuone nani kama ani nani mbaya, ni mimi ama ni wewe.
Na Ivy yuko hapo karibu?
Hivi mimi si yuko karibu na yeye, lakini niko kazi huko kazini, lakini amebaki huko nyumbani. Kwa nyumba.
Amebaki nyumbani. Haya, shikilia hapo kidogo nitafute mama eh.
Sawa.
Usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tumtafute mama, tusikie mama anasema vipi.
Nambari unayopiga kwa sasa imezimwa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
We? Kwani namba zote zimezimwa? Ya kwanza hapatikani, ya pili pia hapatikani. Ni kama mama hataki kuongea na huyu kijana ama nini?
Hata mimi nashindwa.
Huenda labda amesikiza patanisho Akazima simu zote.
akazima simu zote. Do.
Hapo cha niongee na Godfrey.
Huenda mama mkwe amesikiza, amekusikiza na hataki kuongea na wewe kwa sababu amezima namba zote mbili.
Wewe asikiangi redio.
Na itakuwaje kwamba hapatikani kwa sababu namba ya kwanza imezimwa, namba ya pili hiyo ya Airtel pia imezimwa.
Sasa sijui itakuwaje, nikawa amesikia basi, lakini sidhani kama amesikia. Kozi yeye anafanyanga kazi, anauzanga nini, anafanyanga kazi ya soko.
Au kwa soko. Na unasema hata huyu mke wako akimpigia simu ashiki.
Huwa anashika, lakini huwa anasema mimi sitaki maneno yenu, sitaki maneno yenu. Hebu patia bwana wako simu, nimekuambia ongeeni na baba yake. Mimi sitaki kuongea na wewe, sitaki hata msichana mimi sitaki niongee na yeye. Muongee na baba yake. Si unajua sasa baba ako kivyake, mama ako kivyake.
Hawaishi pamoja.
Hawaishi pamoja. Mama alinunua shamba mahali pengine, huyu ako mahali pengine.
Waliachana. Na umeoa huyo msichana rasmi ama mmekuwa mkiishi tu?
Nimemuoa rasmi.
Ulimuoa rasmi kivipi ndugu yangu Godfrey?
Sasa nyumbani, sasa kama nyumbani wameshaenda huko, na hata nyumbani kwa hata mama yao walishaenda nyumbani kwetu.
Ukalipa mahari?
Mahari ndio ilikuwa nataka niende nilipe.
Sasa unaona hujamuoa rasmi, wewe mlitembeleana tu.
Si kutembeleana. Unajua kama umezaa na yeye, sasa unajua si ati kutembeleana.
Hapana, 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 hapana ndugu yangu bana. Kumuoa rasmi inamaanisha umeenda kwao, mkajuliana, mkalipa mahari, kama inawezekana pia ukapata certificate of marriage. Uko na certificate of marriage?
Hapana, sina.
Sasa unaona? Wewe unasema kwa sababu umezaa na msichana hadi sasa hiyo ni official. It's not official.
Hapana, sina.
Hii ndio shida ya nyinyi Gen Z. Wewe ni Gen Z, si ndio?
Mi si Gen Z. Gen Z ni wale watoto yangu wenye niko nao.
Una miaka mingapi?
Sasa
28.
Uko 28. Amepita Gen Z kidogo tu.
Niko na 28.
Kwa hivyo sasa sijui itakuwaje kama mama mkwe hapatikani. Hebu shikilia nijaribu tena mara ya mwisho.
Sawa.
Shikilia tu kidogo tu nijaribu kupata mama mkwe mara ya mwisho kwa sababu hizo namba zote mbili, kuna hii inaisha na 09. Wacha nijaribu hii.
Please enter your password. Thank you.
Hapatikani.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hiyo imezimwa. Hiyo imezimwa.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Hapatikani kwa hiyo namba. Hii ingine pia. Acha nijaribu.
Please enter your password. Thank you.
Najaribu ya pili pia.
Airtel Jambo, nambari unayopiga kwa sasa imezimwa. Tafadhali jaribu tena
Yeah.
Hakuna ujanja hapo.
baadaye.
Hapatikani. Lakini amenipatia namba ya bibi yake. Hebu nijaribu kupigia bibi yake niweze kujua. Sababu naona hapa namba ya mke wake. Ikiwa sipati mama, wacha niongee na mke wake
Please enter your password, followed by the pound key. Thank you.
ambaye anaitwa Ivy. Ivy Chepkorir.
Hello.
Hello Ivy. Habari gani?
Niko poa.
Unajua ni nani huyo anakupigia simu?
Naijua.
Umejuaje?
Ni Gidi na Ghost.
Ni Gidi na Ghost. Ulikuwa unatusikiza?
Eh.
Sasa tunajaribu kutafuta mama, mama ashiki simu, yani hapatikani kwa simu, amezima simu.
Sijui, anakuanga mteja saa zingine.
Oh, anakuanga mteja eh?
Eh.
Sasa mzee wako anasema yani ni kama mama amewakana ama namna gani? Sijaelewa.
Gidi na Ghost hata sijui.
Hata ujui.
Eh, aliniambia usiwahi nipigie simu.
Alikuambia usiwahi kumpigia simu.
Eh,
Ni kama alikasirika na hii ndoa yenyu ama namna gani?
sijui.
Mm.
Eh,
Na mzee na unaishi naye vizuri?
tuko poa.
Ameacha kusumbua?
Eh,
Kwa sababu ametuambia kuna wakati mlikuwa mmeachana kwa mwaka mmoja.
tulikuwa tumeachana.
Alikuwa anakufanya nini? Nini ilifanya mkaachana? Ama hutaki kusema?
Sitaki kusema.
Hutaki kusema. Okay, ni sawa, hiyo inaeleweka. Lakini sasa hivi mambo iko shwari, mnaishi vizuri.
Sahi tuko poa.
Mm.
Eh,
Na baba unaongea naye?
tunaongeanga na yeye.
Baba naye anasema nini?
Yeye ana maneno.
Maana maneno.
Eh,
Amebariki hii uhusiano wenyu.
ati?
Amebariki hii uhusiano wenyu, yani ndoa yenyu.
Eh,
Okay. Lakini mama naye anasema hataki maneno yenyu.
hataki maneno yetu.
Mm. Okay, haya, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua. Bwana Godfrey, unajua imebidi nimepigia mke wako kwa sababu naona namba yake pia ulikuwa umeweka hapa.
Nilikuwa nimeweka hapo.
Mm.
Sasa unajua, sasa sikujua maybe msichana ndiye alimkosea, kwa sababu sasa si hapo hatujui.
Mm.
Sasa kwa sababu sasa unajua mama akisema usinipigie simu, hebu patia bwanako simu. Mimi nikashika kwa anasema ati msiwahi hata msiwahi mpigie tena simu, mpigie baba yake simu, mwache kunisumbua.
Mm. Mm.
Sasa si kuelewa shida ilitokea wapi.
Tulikosana na mama.
Unasema nini Ivy?
Tulikosana na mama. Alikuwa ameniombea shule Polytechnic, nikatoroka nyumbani.
Alikuwa amekuombea?
Shule Polytechnic.
Oh, alikuwa amekuombea shule Polytechnic.
Eh,
Wewe ukatoroka nyumbani ukaenda kuolewa na Godfrey.
eh,
Ah, kwa hivyo hapo ndiyo shida inatokea. Kwa hivyo ni kama alikukana, alikuambia enda umalize shule, wewe ukaenda kuolewa.
labda ni hiyo, siwezi nikajua.
Mm.
Eh.
Na kwa nini hukuamua kuendelea na shule umalize? Mm?
Kuna kazi alikuwa ameniombea kazi ya nyumba, alikuwa ameniambia niende nifanye kidogo ndio school fees ipatikane.
Mm. Mm.
Nikaenda kufanya kidogo nikatoroka.
Ukatoroka tena.
Mm.
Ulikuwa na una miaka mingapi?
Sasa niko na 22.
22.
Eh.
22 Ivy, na tayari unakimbizana na ndoa. Uko na watoto?
Tulizaa naye mtoto akakufa.
Oh, pole sana. Kwa hivyo mipango yako ni nini? Mipango yako ni kuendelea kukaa kwa hii ndoa ama ungependa kurudi shule?
Kukaa kwa hii ndoa.
Unataka tu kukaa kwa ndoa.
Eh.
Basi itabidi ufanye mikakati, mtafute vile mnaongelesha mama na baba ili waweze kubariki ndoa yenu ikiwa umeamua kwamba unataka kukaa kwa ndoa, eh?
Mm.
Okay. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba nitaachia hapo, mengi zaidi nitakuwa napatia wanajambo wa kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Haya, Godfrey, ikiwa mama mkwe anakusikiza ama watu wa kwao wanakusikiza, ungependa kumwambia mama nini?
Sawa.
Mwambie ni hivi na hivi na hivi, tukimalizia patanisho.
Mimi nilikuwa nataka nimwambie hivi, mimi sina ubaya mama mkwe, mimi sina ubaya na sijai kukosea.
Mm. Mhm.
Sasa sijui makosa ya msichana na wewe ilitokea wapi ndio ukaniweka pamoja na yeye, lakini mimi sina makosa yoyote.
Mhm.
Hata kama niko na makosa siwezi jua, lakini mimi nakuomba tu tuongee, tukubaliane. Kama wazazi wangu watakuja nyumbani wakuje waongee hivyo tu, lakini mimi sina ubaya na mama mkwe.
Mhm. Okay. Haya, asante sana kwa mengi zaidi. Baada ya habari za saa 3, wanajambo watakuwa natoa ushauri, eh?